Hii ni Knews Habari.
Kwa miaka mingi watoto wenye mahitaji maalum hawakupewa fursa ya kusoma katika mazingira yanayowezesha kusoma, lakini hawa ni binadamu wenye vipaji, wenye akili, wenye uwezo kama mwanadamu mwingine yoyote. Na kwa kutambua hilo, Dr. Samia Suluhu Hassan anawekeza sana katika elimu ya watoto wenye mahitaji maalum, iwe ni madarasa, iwe ni mabweni, lakini iwe pia ni kuwaweza kufundisha walimu wengi zaidi wa eneo hilo. Na hapa shule ya msingi ya Sama tumeshuhudia bweni kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum. Nimetoka kukagua bweni hili, nimeliona, na mahali nilipokwenda mwanzo kupaangalia ni eneo la bafu na vyoo na mahali pa kufulia. Engineer Rweyemamu, wapi Engineer Rweyemamu? Kazi niliyoona ni kazi nzuri, lakini eneo ambalo nataka utumie liwe zuri kabisa. Hata zile tiles, weka tiles ambazo hazitelezi. Umenielewa? Eneo la choo na bafu ni eneo muhimu sana. Hakikisha ni eneo rafiki kwao. Hakikisha umelijenga kwa viwango vinavyotakiwa. Na wewe umeniahidi kwamba wewe ni engineer. Kwa hiyo naamini utafanya kazi hiyo vizuri. Nani anatakiwa kutoa hizi milioni 30 kwa ajili ya kumalizia? Ni Deti? Ni wewe? Lini unatoa?
Kabla ya mwezi wa 12 itakuwa imeshakamilisha.
Kabla ya mwezi wa 12 milioni 30 zitatoka. Nani anashughulikia maji? Ruwasa yuko wapi? Njoo, njoo, njoo. Hapa pana shida gani ya maji? Nini linatakiwa kufanyika?
Hapa
Tulimaliza jambo hili hapa hapa.
Mheshimiwa Waziri,
Mna mitambo ya kuchimba visima imekuja hapa, Mheshimiwa Mbunge. Ile mitambo ya kuchimba visima imekuja.
ndio mheshimiwa.
Uko wapi mtambo huo sasa Deule?
Sasa hivi uko Chunya, lakini utakuja muda si mrefu.
Chunya. Lini unakuja hapa Deule?
Naam.
Unakuja lini mtambo huu hapa Kyela?
Mheshimiwa Waziri, huu mtambo ulikuwepo hapo, umechimba visima vitano kwenye vile visima vya Mheshimiwa Rais 900.
Kwenda Chunya. Kwa nini ukuchimba hapa? Ndio.
Ulivyomaliza ukaondoka kwenda wilaya nyingine ya
Sasa ulisahau kuchimba hapa.
Nadhani hapa kuna mpango ambao
Una mpango gani hapa? Maji hapa.
ambayo mkurugenzi wa mamlaka ya maji naomba ni
Yuko wapi? Mkurugenzi yuko wapi wa maji? Tulimaliza ile maji hapa. Hao watoto wanahitaji maji. Nilikuwa ndani sikujua. Dr. Samia Suluhu Hassan hataki mambo ya halali. Fedha sipo, wataalamu simpo. Hapa sipahitaji maji. Haya niambie.
Mheshimiwa Waziri, tuna mradi mkubwa, mradi ambao unatoa maji wilaya ya Rungwe ambao kwa sasa umefika 65%. Mheshimiwa Waziri, kazi iliyokuwa inafanyika kwa sasa, kwa sababu ni mbali kilomita karibu 34, tulikuwa tunayatoa yale maji kuyaleta Kyela mjini. Awamu ya pili ya mradi huu, Mheshimiwa Waziri, ndio kuyasambaza katika maeneo ya Kyela.
Hapa yanafika lini hapa shule ya saba, na sio tu shule ya saba, kwenye bweni hili?
Mheshimiwa Waziri, kwa kutegemea mradi ule itachukua muda mrefu, labda tufanye jitihada za haraka, labda
Jitihada za haraka ni zipi? Mbunge kati bwana.
tuchimbe kisima kwa ajili ya kuleta huduma hapa.
Haya njoo. Hapa shule hii, hili bweni hili la hawa watoto hawa.
Mheshimiwa Waziri, sisi kama madiwani tulikuwa tunanong'ona na mwenyekiti hapa, na mwenyekiti wa chama ametuagiza, amesema tuchimbe kisima hapa.
Ndio. Ndio. Mwenyekiti wa halmashauri ndio. Sawa kabisa.
Kwa hiyo kutoka kwenye mfuko wa jimbo tutatoa shilingi milioni 15 kuchimba kisima.
Ndio. Mfuko wa jimbo.
Asante sana.
Hayo ndio maneno. Mheshimiwa mbunge ndugu yangu Ali, Engineer Ali Jumbe, nakushukuru kwa hilo. Dedi, mkurugenzi. Umesema nini tunamaliza hapa? Kwa Januari watoto wanaingia. Hilo ndio agizo lilikuja kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Mabweni yakamilike. Januari watoto waingie. Hakuna kisingizio. Si unaipenda kazi, na mimi naipenda pia. Januari watoto waingie. Januari watoto waingie ndani ya bweni.